Naam, basi ni asubuhi na mapema kabisa katika mji wa Mombasa. Tumetia timu kuhakikisha kwamba tunakujuza kila kinachotokea hapa kuhusiana na maandamano Mande. Kumbuka ni maandamano ambayo yameitishwa na kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga ili kuweza kupinga serikali iliyopo na kuhakikisha kwamba anapigania Wakenya waweze kukombolewa kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha. Tumekita kambi katika mtaa wa Bangladeshi. Hii ni Brothers TV East Africa. Kama huja subscribe, kindly subscribe, like, weka comment ya kwako. Je, unaunga mkono maandamano haya ambayo bila shaka yanafanyika haswa kule Nairobi, lakini hapa Mombasa tayari hapa polisi wameshafika na wanatumia vitoa machozi kuwatawanisha waandamanaji katika eneo hili la Bangladesh. Ikumbuke kwamba Bangladesh ni mtaa ambao uko Changamwe sub county ama ukipenda Jomvu sub county, na basi ni kwamba ni kati ya zile ngome za kinara wa ODM ama kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga. Tumefika hapa kuangalia mambo yanaenda vipi, lakini kinachotokea hapa sasa hivi kuna askari mmoja hapa ambaye ni kama amelewa ninavyoona, na amelewa, amemweka chini hapa mmoja ya wale ambao walikuwa wamejidokeza, na yeye mwenyewe anaanguka chini akiwa na bunduki yake, amelewa chakari askari huyu. Haya, tutakuwa tunaangalia kunaendaje. Inabidi pia yeye mwenyewe anakaa chini, anavua kofia lake akiwa mlevi chakari, lakini mwenzake anakuja anamsaidia, anachukua bunduki na kuweka salama. Ni katika tu maandamano ambayo yanaendelea Kenya nzima, lakini kikubwa ni kwamba katika kaunti ya Mombasa hali ni tulivu. Tumepita baadhi ya mitaa mingi tu, shughuli za kawaida zinaendelea, lakini tulipofika hapa Bangladesh, basi tumeweza kuona kwamba kuna ile purukushani hapa na pale, lakini polisi wamefanikiwa kuwatawanisha waandamanaji. Askari anasaidiwa na maji, labda alikuwa ni hangover, lakini tulikuwa tunaangalia inakuwa namna gani. Haya, tunakueleza kwamba hii ni Brothers TV Africa. Kama huja subscribe, subscribe ili uweze kupata kila taarifa ambayo inaibuka moja kwa moja kwenye simu ya kwako. Anaanguka chini askari huyu.